Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Karibu ni kupashe yale ambayo yametendeka. Wananchi wa Mount Kenya wameweza kuonyesha kwa vitendo kwamba wao wamehama chama cha UDA na kuelekea kwa chama cha DCP chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye William Ruto aliondoa madarakani akifikiri kwamba atasaulika chini ya wiki mbili. Na hilo limedhihirika wazi siku ya Ijumaa tarehe 8 Mei mwaka 2026. Kwa nini? Palikuwepo na mchujo, kura za mchujo eneo la Olkalou kutafuta yule ambaye atapeperusha bendera ya chama cha Wilbaro chake Rais William Ruto. Lakini sasa idadi ndogo ya wapiga kura kwenye ule mchujo iliweza kujitokeza. Wananchi walikataa kujitokeza kwa sababu wanasema kwamba iwapo wangejitokeza leo kupiga kura, kesho siku ya Jumamosi tarehe 9 Mei, kipindi cha zoezi la mchujo wa chama cha DCP, huenda wangefungiwa nje wasije wakashiriki. Kwa hivyo wananchi wakasusia kwenda kushiriki kura za mchujo wa chama cha UDA kwa sababu hawakukuwa wanataka kukosa nafasi kipindi cha mchujo wa chama cha DCP. Sasa hapo mnaona mahala ambapo mapenzi ya wananchi wa Mount Kenya yapo. Naona mnaona. Yani the Olkalou people can boycott kushiriki zoezi la mchujo wa chama cha UDA so that wasije wakafungiwa nje kipindi cha mchujo wa chama cha DCP. Kindly subscribe. Ukisubscribe automatically unajenga hichi kituo. Vile vile tafadhali like video. Ukilike video, mkilike video kwa wingi mnakubali kazi yangu. Tafadhali ninaomba mfanye hivyo, ninakuomba tafadhali.
Kaunti ya Nyandarua. Hii ni kufuatia madai kusambaa kuwa wakazi walipotoshwa na wapinzani wa kisiasa. Hata hivyo, mambo yalinyooka baadaye na zoezi hilo kukamilika kama ilivyoratibiwa. Ben Kirui anaripoti kutoka Olkalou.
Vituo vya kupigia kura kwa wenyeji wa Olkalou kushiriki mchujo wa vyama vilifunguliwa mapema asubuhi, zoezi hilo likionekana kujikokota huku idadi ya wapiga kura waliojitokeza ikionekana kuwa chini. Madai yakiibuka kwamba baadhi ya wakazi walipotoshwa kuwa kushiriki katika mchujo wa UDA kungewabana kushiriki katika mchujo wa chama cha DCP uliopangwa kufanyika Jumamosi, hali iliyozua mkanganyiko miongoni mwa baadhi ya wapiga kura.
Lakini Kenya kimejitokeza siku ya leo, yaani watu wengi wamekatalia kukuja kuvote juu wanasema siku ya leo ya Saturday ndio tunavotia DCP, hakuna kuvote. Kwa hivyo watu wengi tunataka wakuje waelezewe kama tutavote kesho na leo watajitokeza.
Like so far hadi sasa hii turning point inafaa kukuwa na about watu 1300 na so far only 80 wamekubali kuvote.
Maafisa wa chama cha UDA wanaosimamia zoezi hili walikashifu wapinzani wao wa kisiasa kwa kueneza propaganda na kuwahimiza wakazi kujitokeza kushiriki katika zoezi la mchujo wa UDA, kwani bado watakuwa na haki ya kushiriki katika mchujo wa vyama vya DCP na Jubilee utakaofanyika Jumamosi.
So people who are being sent away, being threatened that if you vote today, and of course if you have your fingers marked that you voted today, you'll not be vote again to vote tomorrow. But because of the technology that we are using, actually marking of fingers using the indelible ink is not mandatory for us, because once you voted once, the system cannot allow you to vote twice.
And only one of us will become victorious. I believe it is me, but whatever the case, We will remain united and support the winner to become our next MP for Olkalou.
Viongozi wa kitaifa wa chama cha UDA wameelezea kuridhishwa na mchakato huo, wakiwahakikishia wagombea kuwa mchujo utakuwa wa wazi, huru na haki.
I thought that from their propaganda they have the entire Olkalou. So I was not understanding why. Why would you stop people and it is your area? Why would you stop them? And for me, that was very, very, very sad.
The same way we've seen our nominations go without any form of political violence, we also believe that the same will happen when we do the actual election. So we are really appealing to our competitors that we ensure we have peaceful elections.
And the turnout that we have seen, the kind of flow of the electoral process, the kind of organization just sets UDA apart from all these other parties. And I think we are satisfied as a party that the seismic shift in Mount Kenya is quite impressive.
Jumla ya wagombea 10 wanamenyana kwenye mchujo wa kumtafuta atakayepeperusha bendera ya UDA kwenye uchaguzi mdogo wa Julai tarehe 16.
Ladies and gentlemen, hapa ni wazi kwamba wananchi wa Mount Kenya, Nyandarua, Kirinyaga and the rest of the counties in Mount Kenya wamehama chama cha UDA, wameingia kwa chama cha DCP. And now the leadership of UDA, after realizing that there was a low turnout katika mchujo wa chama cha UDA, wameanza kupiga kelele, oh, sijui Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta waliweza kupotosha wananchi kwamba wakishiriki mchujo wa chama cha UDA huenda wakafungiwa nje kushiriki kwenye mchujo wa chama cha Jubilee au chama cha DCP. Ni lazima serikali ikubali kwamba watu wa Mount Kenya wakikutabika hawawezi wakarudisha mdomoni yale matapishi ambayo wamemwaga chini. Tayari Mount Kenya ilikwisha tabika chama cha UDA na hawawezi wakarudisha hayo matapishi ya chama cha UDA mdomoni. Unaona, tunaelezwa kwamba there was a low turnout. Wananchi walisusia kushiriki zoezi la mchujo wa chama cha UDA. Imagine yesterday on Thursday May 7th, watu waliitwa usiku wakapewa pesa. Waliitwa na serikali wakapewa pesa, eti kwamba asubuhi na mapema waamke wafululize kuelekea kwa vituo vya kupiga kura, washiriki kwenye mchujo wa chama cha UDA, ndiposa waonekane kwamba UDA bado ipo na ushawishi eneo la Mount Kenya. You know what? Wale watu ambao waliweza kuitwa usiku wakapewa pesa, baada ya kupokea pesa walianza kuimba one term. Imagine. Imagine. Now, Hassan Omar, Secretary General wa chama cha UDA, hawezi akasema kwamba jana waliwahonga wananchi waende kushiriki zoezi la kupiga kura, zoezi la mchujo wa chama, lakini anataka kutuambia kwamba akina Riggy G walipotosha wananchi. Yaani mpaka kitu ambacho kinaonekana jamani, kwamba chama cha UDA eneo la Mount Kenya kimepoteza ushawishi. Wanataka kutuambia tu kwamba akina Gachagua ndio walichochea wananchi wasije wakashiriki kwenye zoezi hilo, ndio hao wakilipwa alafu wanaimba one term.
Hii ni gari ya polisi.
Ni gari ya polisi.
Wameanza kukimbiza watu. After kupewa pesa wamesema one time, so wameanza kukimbizwa. Unajua tutarushiwa tear gas hapa wakituona. Hebu ingieni ndani, ingieni ndani.
Ikiwa basi Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta ndio waliweza kuwapotosha wananchi wa Mount Kenya wakakosa kushiriki kwenye mchujo wa chama cha UDA, bila shaka basi serikali inapaswa kukubali kwamba Mount Kenya imewatoka mkononi mwao, imeelekea upinzani. Wanapaswa kukubali mapema badala ya kuanza kutuletea viji sababu baada ya wananchi kususia kushiriki zoezi la mchujo wa chama cha Wilbaro. Kindly subscribe, bonyeza kengele. Why do you think the Olkalou people decided to boycott the UDA nomination elections? Number one ni kutuma ujumbe kwa serikali kwamba sisi wa Mount Kenya tumehama, ama sisi watu wa Mount Kenya tumehama kwa chama cha UDA na sasa hivi wanataka kwenda kwa chama cha DCP. The Mount Kenya walikuwa wanataka kuhakikishia President Ruto wao kwamba wamehama na hakuna siku ambayo wata involve themselves kwa chama cha UDA. They want to engage themselves with the DCP party. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. That is reason number one. Nataka kumwambia President Ruto, Mount Kenya chama cha UDA is a no-go zone. Despite unaona walikuwa wamelipwa, wananchi walisusia kwenda kushiriki zoezi la chama cha UDA. In fact, polisi walipoona wananchi wanaimba one term, baada ya kuwalipa walianza kumwaga vitoza machozi ili kuwasambaratisha na kuwafukuza sauti zao za one term zisisambae mitandaoni. That is kind of embarrassment the government is putting itself in. Imagine. That is reason number one. Mount Kenya wanted to confirm to President Ruto that they have disassociated themselves with UDA. Number two, walikuwa wanataka kumwambia President Ruto kwamba wao roho yao ipo kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. And now this is a clear indication that siasa za Mount Kenya tukielekea katika uchaguzi ujao zitakuwa kwa chama cha DCP, zitalala kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Hasa kipindi ambapo naona serikali ambayo ipo na machinery ya kila kitu, ipo mpaka na intelligence information. I know most of them, many of them, they are coming here kuona comments za wananchi wanasema nini. Kama wao wako na state machinery, lakini wanalia kwamba oh, sijui upinzani waliweza kupotosha wananchi. Kipindi ambapo upinzani walikuwa wanapotosha wananchi, mbona hawakukuja kwenye mitandao ya, wacha niulize swali jema tu zuri, mbona hawakukuja kwenye mitandao ya kijamii wakati huo kabla ya uchaguzi huu mdogo kuanza, na waambie wananchi kwamba kuna upotoshaji ambao unatoka kutoka kwa viongozi wa upinzani, upuuze. Wanasubiri mpaka kipindi ambapo zoezi limekamilika ndio wanaanza kusema kwamba upinzani uliweza kupotosha umma ukakataa kushiriki kwenye mchujo wa chama cha UDA. I think this one is now a warning to President Ruto that in Mount Kenya The UDA is going to be forgotten for all. And this one confirms to you that Rigathi Gachagua has managed to stamp his authority in Mount Kenya. I don't know what is your take. Let's wait and see how the DCP knockout elections is going to be held. I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.